Usajili mzuri na ni mapendekezo ya kocha Fadlu Davids, ndo mapendekezo, ametoa ombi kwa management yake na wamemletea mchezaji. Mimi naamini kabisa ataenda kuiofa Simba kwenye engo nyingi, kwa sababu yule Leon ni mfanisi mzuri sana kwenye akiwa anatoka kwenye engo ambayo sio striker, na ndio maana ukimwangalia asilia ni mshambuliaji ambaye anakuwa na assist nyingi kuliko magoli. Kwa hiyo huwa ana asili ya kuwa pasa mzuri na pia kuofa kama strikers. Kama ukizingatia Simba sasa hivi hakuna mtu ambaye anatengeneza nafasi nyingi. Kwa hiyo ina maana Ateka akija pale anaweza kuwa kama mtu kama pasa. Ukiangalia kwenye alikotoka alikuwa amecheza mechi 16, ana assist 9, ana magoli 3. Ukimwangalia asilia ni mtu ambaye anatamani sana kutoa assist kuliko kufunga. Kwa hiyo mimi naamini Fadlu Davids ni mtu ambaye amemfuatilia kwa kina zaidi na mpaka yeye akawa ndio chaguo lake la kwanza kwenye uongozi. Kwa hiyo mimi naamini yote kwa yote tumsapoti, twende tukamuone kitu gani ambacho anakwenda kukiofa kwa Simba.
Na wanasema kwamba huyu akipata nafasi 10, katika nafasi 10 5 zinaingia golini. Hivi ni kweli?
Hayo ni maneno, mimi naamini ni maneno, kikubwa ni ushirikiano, chemistry watakaokuwa wameitengeneza wachezaji wa Simba pamoja na yeye. Ninaamini hayo yote ambayo yanaongeleka yanaweza kuwa ni kweli au sio kweli, kwa sababu tumeshasifiwa mambo mengi sana kwa mastrika ambao wameshakuja Simba. Kwa hiyo hii ina maana kwamba huwezi ukaenda na hisia za mtu ambazo anakwenda kumwaminisha. Hii tabia ya Ahmed Ally imekuwa ni ya tofauti kidogo, kwenda kuwalisha watu afu kitu kinachokwenda kutokea sio uhalisia. Kwa hiyo mimi naamini acha tumpe muda aende kwenye pitch akatuoneshe kitu gani kilichowashawishi Fadlu pamoja na benchi lake la ufundi pamoja na management kumtoa kule alikokuwa Osuma kuja Simba Sports.
Huyu ndo kwanza ameingia jana, hajaingia katika kikosi. Je, unaona akiingia moja kwa moja katika mfumo wa kocha Fadlu Davids?
Ya mchezaji huwa anamshawishi kocha kwenye viwanja vya mazoezi. Kwa hiyo ina maana yeye Fadlu Davids ndo ana mamlaka ya huyu mchezaji ambaye amekuja kuja kwamba yeye ndo atakachomuonesha kwenye trial uwanja wa mazoezi ndio utakao kwenda kumshawishi kwamba hapana, sitaki kwenda na Freddy, nitaenda na huyu, au labda sitaki kwenda na Stefano Mukwala, nitaenda na yeye. Kwa hiyo yeye ndo ana maamuzi na yeye ndo ana hukumu ya nani aende naye katika kikosi. Anaweza yeye akawa labda bado hajaonesha kitu kizuri, lakini kuna vitu ambavyo kocha anajua kabisa nikisimama na huyu Simba naenda kupata matokeo. Nikisimama na huyu kuna kitu Simba ataenda kukitengeneza kwa umoja wake, kwa kiwango kile kiwango ambacho amemuonesha mwalimu kwenye kiwanja cha mazoezi. Kwa hiyo mchezaji anapata nafasi kwa mwalimu kutoka kwenye kiwanja cha mazoezi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Fadlu hadi kwenda kumwamini yeye kwamba kutoa ofa Simba wamchukue, kuna kitu amekiona. Acha muda utaongea.
Wanasema milioni 500 naye zimetumika hapo kumchukua huyo mtu, wamevunja mkataba. Hii inaonyesha kwamba huenda kuna mambo mazuri yanakuja sasa.
Ateba ni mchezaji mzuri kwa sababu kuna baadhi ya mechi mimi nilimshuhudia na hata majirani zetu msimu ule kipindi namchukua Hafizi Konkoni, Yanga walikuwa wanamhitaji. Kwa hiyo ni mchezaji ukiangalia kama kuna vilabu ambao tunahitaji kumprove kwenda juu, wanamhitaji mchezaji kama huyo. Anaonekana kama ni mchezaji ambaye kidogo na kiwango. Kwa hiyo haimaanishi kupendwa sana ndo atakuja kuonesha kitu kikubwa. Mimi naamini kwanza apewe muda tumuone kitu gani ambacho kocha yeye Fadlu Davids kimemshawishi kwenda kumchukua kuja Simba. Tumsapoti ili aweze kuzoea mazingira vizuri, tusimpe pressure na yeye at least aje aungane na wenzake kwenye kutengeneza hii chemistry ambayo Simba bado inasumbua.
Wengine wanasema kwamba sasa Simba imetimia sasa baada ya kumpata huyu hapa. Ni kweli na wewe unaamini kwamba sasa hivi imetimia, hata mkikutana Yanga kwa sasa hivi mna imani kwamba mnaweza mkafunga?
Kwenye kusema kutimia kwa Simba bado wachezaji wapo wazuri, lakini chemistry bado Simba haipo. Wachezaji baadhi wa Simba hawana fitness kwa sababu huwezi kujua walikokuwa wanacheza ligi ya namna gani. Kidogo ligi walizotoka labda ni huyu tu Reynolds ndo ametoka kwenye ligi ambayo ni bora kuliko Tanzania. Lakini ukimchukua Mukwala, ukiwachukua kina Awa, wametoka kwenye ligi ambazo ni ndogo kuliko ligi yetu NBC. Kwa hiyo Mpaka kuja kutengeneza chemistry kidogo kunahitaji muda. Wewe huwezi kujua bato lilokuwa nakutana nao kule na bato la kwetu ikoje. Mpira wetu sisi unahitaji nguvu sana, unahitaji akili, vitu vyote, utimamu. Inahitaji mchezaji ujitoe kwa asilimia kubwa. Ukiangalia mechi ambayo Simba amecheza na Dar es Salaam Young Africans, Simba wachezaji ambao walipata bahati kucheza half 45 ya kwanza walicheza kwa spidi kubwa, nguvu kubwa, na uliona kabisa kwamba mashabiki na wanachama wa Simba walitengeneza imani kwa ile timu. Lakini mechi iliyofuata na Coast, kocha Fadlu alifanya rotation ya kikosi. Baadhi ya wachezaji aliwaweka nje, akaenda na wachezaji wengine kama watatu wanne hivi. Alikuwepo Hamza, alicheza Mashaka, baadhi ya wachezaji wengine walionekana kucheza, lakini vile vile walicheza chini ya kiwango. Sasa unaona walitumia nguvu kubwa sana kwenye mechi ya dabi. Kwenye mechi ya Coast walionekana hawapo kwenye kiwango kile walichocheza juzi. Kwa hiyo ina maana hawana consistency nzuri ya kila mechi. Kwa hiyo mimi ndo wasiwasi wangu kusema kwamba Simba hii siwezi kuipa pressure na kuhitaji kombe. Mimi kama mwana Simba, kama Sam Simba, sitaki kwenda kuwapa pressure kwamba nahitaji kombe msimu huu wa 24 25. Mimi bado naiona Simba bado inajitafuta ili iweze kuwa standard. Nahitaji 25 26. Hapo kweli na mimi nitakwenda kuwapa pressure na kuhitaji kombe.
Na huenda sasa tutarajie kuona mvua ya magoli, maana unasema huyu ana uwezo mkubwa sana wa kumimina magoli na tunatazamia hicho. Na labda kwa upande wako, namna ambavyo umefuatia mechi zake alizocheza huyo Leon, namna ambavyo amecheza Ateba, namna ambavyo anavyocheza na namna sifa anazopewa, unaona ni kweli kuna kitu kinaenda kuzaliwa na kwamba tusitarajie tena kupata shida ya ufungaji.
Mimi bado siwezi kumpa sifa hizo kwa sababu mimi sio muumini wa kwenda kumwamini mchezaji kabla hajatupa kitu ndani ya klabu ya Simba. Tumeona wachezaji wengi walikuwa nje ya Simba, walikuwa wanapewa sifa nyingi sana, kuja kwenye klabu ya Simba wakawa ni tofauti na vile. Kwa hiyo mimi sipendi kuwalisha watu matango poli. Nahitaji kuongea mpira. Sitaki kuongea opinion zangu kutoka kwenye mapenzi yetu, kwa sababu mimi ni mpenzi wa klabu ya Simba, basi nipeleke maua mengi kuliko kuheshimu mpira. Mpira lazima ni uheshimu, na mpira una taratibu zake, mpira una procedure zake. Ni lazima kwanza tuende tukamuone mchezaji kwenye pitch. Anacheza, anachezaje? Ana ushirikiano gani na wenzake kutengeneza kampa. Tunazungumzia the team. Mchezaji mmoja mmoja ni tofauti na the team. Yaani team work ina maana ni wachezaji ambao wanatengeneza muunganiko wa pamoja. Simba kuna wachezaji lakini mmoja mmoja wanaonesha kiwango kizuri, ila kwenye timu bado hatujaiona timu ambayo ina setu kutengeneza kitu kimoja cha pamoja, kwenda wanakwenda kushambulia kwa pamoja, wanarudi. Kuna kitu ambacho Simba bado hakijaonekana kwenye muunganiko, na nafikiri hata kocha hilo amekiri. Nikija kwenye huyu Leonel Ateba, ina maana ni striker ambaye anaishi kwenye namba za chini 11, 10 na namba 7, ila ni kama ni striker ambaye kama vile kivuli, lakini huwa anakuwa mzuri sana akitoka pembeni. Kwa hiyo kama atakuwa anatokea pembeni na katikati, ina maana ni mchezaji ambaye ana asili ya kutoa assist, atakuwa anapiga mipira ya mwisho, si ndivyo? Kwa hiyo ndo shida ambayo ipo Simba, kwa sababu watu wanakwenda kumlaumu Stephen Mukwala. Stephen Mukwala hakuna clear chance ambayo ameipata katika zile movement zote ambazo Simba amecheza na APR, amecheza na Costa, amecheza na Yanga. Mimi sikuona nafasi ya wazi ambayo yeye ameipata, tukasema tunaenda kumjudge kwenye hizi mechi tatu. Kwa hiyo anastahili kupata muda, na pia mtu yule kama Charles Ahoua bado hajaonyesha kile kitu ambacho Simba wamemuita kuja kuidumu Simba. Kwa hiyo huu ni muda mchache sana kwenda kumhukumu mchezaji. Kuja yeye Ateba ina maana kwamba ni moja ya ongezeko la mchezaji ambaye anakwenda kuiofa Simba katika maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi napongeza management pamoja na benchi la ufundi kufanya maamuzi ambayo wanahitaji Simba ifike sehemu kwenda nchi ya ahadi, kwa sababu lengo la Simba ni kutimiza malengo ambayo wameyaweka kama management. Kwa hiyo mimi naamini kabisa walichokifanya, mimi nafurahi.
Naam, bwana Sam, tugeukie upande wa hapo hapo Simba. Tumeona Aishi Manula tayari amepewa nafasi ya kurudi katika kikosi. Hii kwenu nyinyi mmelipokeaje kama mashabiki, namna ambavyo wamefanyiwa kwa kutotambulishwa lakini kutounganishwa katika mazoezi? Lakini pia kwake yeye unaona yeye amepata athari gani?
Aishi Manula ni mchezaji wa Simba na ana mkataba na Simba. Kwa hiyo lazima atii kile ambacho kimeelekezwa. Kwa sababu asipoonekana ndani ya klabu ya Simba, kwa sababu hata kama wataenda kumnyanyapaa wasimpange, wampange, lakini mimi naamini lazima aingie sehemu yake ya kazini. Hilo ni la kwanza. La pili, lazima Simba na Aishi Manula kuna kitu katikati kinaendelea. Kwa sababu haiwezekani Simba aende pre-season bila Aishi Manula. Na yeye Aishi Manula kwa nini asiripoti kambini kwa wakati kipindi likizo zimekwisha? Si ndivyo? Kwa hiyo Manula asitegemee kwamba kuja kuitwa kama hivi kwamba njoo, kila mtu anajua wajibu wake wa kazi. Si ndivyo? Kwa hiyo ukiangalia kati ya Aishi Manula na uongozi wa Simba hapa katikati kuna kitu kama wanahitaji kukomoana. Lakini mimi nilikuwa nahisi kabisa hata FIFA haihitaji kufanya haya mambo ambayo yanaendelea. Aidha kama mchezaji inahitajika kama amekuwa hana mapenzi au labda uongozi unahisi kuna kitu kilikuwa kinaendelea kwa Aishi Manula, uachane naye. Mimi niulize swali tu kwa sababu kuna mtu ambaye anaitwa Israel Mwenda. Israel Mwenda ameingia mkataba. Ameingia mkataba leo wiki mbili, anahitaji kwenda akawafuata uongozi wa Simba kwamba mimi sina furaha na kuichezea Simba Sports. Si ndivyo? Sina amani kuichezea Simba Sports. Wakati huo alienda kusaini kwa akili zake timamu. Lakini kuna baadhi ya watu baadhi ya viongozi hatutakuwa na Shomari Kapombe kwamba wewe baki na tutachukua mtu mwingine ambaye atafanya backup ya Kapombe. Kwa hiyo amini wewe utabaki. Shomari Kapombe akaondoka. Kwa hiyo ina maana baada ya Shomari Kapombe naye kusaini akajua tutaendelea kuwa katika maisha yale yale ya kutosalimiana, kutokuwa kuishi kwa amani kama Watanzania. Kwa hiyo yeye Israel Mwenda hakupenda lile kwamba kuna kiongozi alimlisha, alimpa matumaini kwamba bwana Shomari Kapombe msimu huu hatutakuwa naye, lakini akaja akaona Shomari Kapombe anakwenda kusaini, ikabidi akaenda kwenye uongozi. Uongozi ulimwaminisha kipindi kile Simba ndo anamalizia kwa sababu Mzamiru Yassin na Israel Mwenda ndo walikuwa wa kwanza kusaini kabla ya Kapombe. Kapombe alikuja kusaini mwishoni, si ndivyo? Kwa wale waliomwaminisha kipindi kile Mo Dewji anakuja kukamata sasa mamlaka na kuvunja ile bodi, tayari wale walishasaini. Kwa wale waliomwaminisha wakaondolewa kwenye ile bodi, si ndivyo? Mohamed Mo ndo akakaa kuwa mwenyekiti wa bodi. Baada ya kukaa kama mwenyekiti wa bodi, baadhi ya wachezaji na kiongozi mmoja wa Simba wakaenda kumapproach kiongozi ambaye ni mwekezaji kwamba bwana tunamhitaji Shomari Kapombe aendelee. Na ndio maana umeona Shomari Kapombe amesaini mwaka mmoja. Israel Mwenda amesaini miaka miwili. Lakini Israel Mwenda ilibidi arudishe ile pesa yote. Uongozi ukamwambia basi lete pesa ambayo umesaini na fine C zote lete. Yule bwana mdogo akaleta hela zote zote ambazo amesajili Simba. Baada ya kusajili hela ikatolewa, yeye akageuka upande wa pili ameenda Singida. Singida wakapishana na nani? Na Kijiri. Kijiri ipo Simba, yeye yupo Singida. Kwa hiyo yote hii ni mipango. Kama mtu hana, narudi kwenye pointi yako ya msingi, narudi kwenye swali lako ambalo umenielekeza kwamba kama mtu unakuwa hayupo kwenye mipango ya mchezaji, basi nahitajika mumwachie ili na yeye vile vile maisha yake ni mpira. Najua wanaongea kwamba Simba bado wana mipango na nani? Na Aishi Manula. Sisi tunamtegemea Aishi Manula kama golikipa namba moja wa Tanzania. Ndio yeye kwenye mihimili ya timu yetu ya taifa ndio huwa anasimama. Kwa hiyo mchezaji anapokwenda kumisi kuto kucheza mpira, tunaathirika sisi pamoja na timu yetu ya taifa. Kwa hiyo yote kwa yote, Aishi Manula ni mchezaji wa Simba, anarudi kikosini, naamini akimfurahisha kocha mazoezini, labda kama kocha wampe sumu, lazima wanaweza kwenda kumshawishi akawa ni goalkeeper ambaye bado tunamtegemea kwa upande wa Simba.
Lakini Sam, inasemekana kwamba Aishi Manula aliomba aondoke kwa mkopo ila hakupewa nafasi hiyo. Labda malengo yao Simba na walikuwa ni nini kwa ajili ya ili wamuuze wapate pesa, au shida yao ilikuwa nini? Na ikiwa tayari pale kwenye utambulisho hakutambulishwa, kwa maana hiyo anajulikana kwamba hayupo katika kikosi cha Simba.
Unapoomba mchezaji kwa mkopo kwamba uondoke, kuna option mbili, ukubaliwe au usikubaliwe. Wale ni waajiri wako, si ndivyo? Wewe ni mfanyakazi. Unapotoa option mbili hizo lazima uwe na sababu ya msingi. Aidha kuna vitu ambavyo haufurahiwi, aidha kama kuna vitu ambavyo haviendi sawa. Sasa uongozi wamegoma kwa sababu bado wana mahitaji na mchezaji. Kwa hiyo hakuna mjadala. Wale ndio wamekamata mpini, Aishi Manula yeye amekamata makali. Kwa yote kwa yote Aishi Manula inahitajika atii mkataba kwa sababu alikubali kusaini Simba Sports miaka mitatu na huu anakwenda kumaliza mwaka wake wa mwisho. Kwa hiyo inabidi atii amri na atii kwa sababu lazima uheshimu mkataba. Atumike mwaka mmoja kama atapenda au labda maisha yatakuwa yamebadilika kwa nao. Haya sintofahamu sasa hivi anaweza ku renew mkataba au akamaliza akaondoka kwenda sehemu yoyote akiwa free agent. Kwa yote kwa yote ni lazima atii mkataba jinsi ambavyo unahitaji.
Naam, bwana, leo michuano imeanza ya ligi kuu, NBC Premier League imeanza leo rasmi na Kichwa kikubwa zaidi ambacho kinazungumziwa sana mtandaoni ni kuhusiana na GSM kudhamini vilabu takriban 6. Imekuwa kwa upande wa Simba wanalalamika sana mashabiki kwamba kwa nini adhamini hivyo vilabu, hii huenda inatengeneza matokeo katika michezo.
Mimi kama Sam Simba siamini hicho kitu kwa sababu udhamini GSM anadhamini Dar es Salaam Young Africans, anadhamini Namungo, amedhamini Coast, Pamba na kadhalika, si ndivyo? Na vilabu vyote Tanzania. Yule pale ni mdhamini, sio mwekezaji. Sijue naye vile vile anafanya biashara. Sasa kama kuna watu wanaenda kumtafsiri kwenye engo tofauti, mimi sidhani. Mimi nafikiri kwamba hiyo haiko sawa. Kwa sababu tukiangalia Emirates amewekeza kwenye vilabu vingi sana ukiangalia Europe, si ndivyo? Kwenye vilabu tofauti tofauti. Hata huyu Mo alishawahi kuidhamini Singida, si ndivyo? Ameidhamini Simba kipindi kile bado sio mwekezaji Simba, si ndivyo? Kwa hiyo mimi naamini kwa hiki ambacho anakipigia kelele Simba, pana viongozi pale ni weredi, ni makini. Aidha kama kuna kitu ambacho Yanga wanakifanya tofauti, nafikiri wao wangetoka hadharani, viongozi wangekilalamikia hivi, kama vile kipindi ambacho Babla alikuwepo Simba Sports akagomea kwamba GSM kwenda kuweka rogo kwenye jezi za baadhi ya timu. Simba waligoma, si ndivyo? Katika hiyo, lakini mpaka leo ule udhamini ndani ya TFF nafikiri ulishakufaga ule, si ndivyo? Kwa hiyo yote kwa yote naamini hiki ambacho wao wana Simba wanataka kukileta ni hofu tu. Tengeneza timu yako hiyo bora iende kuseto, kucompete na mtu ambaye unamuona ni bora zaidi. Mimi naamini hiki ni kitu kizuri, lakini kwa kupiga mayowe pembezoni ya uwanja ina maana sio issue zaidi, kwa sababu tunahitaji ligi yetu iwe bora ili wadhamini waje wawekeze kwenye vilabu, vilabu vipate msuli wa fedha kuweza kufanya usafiri, kuwekeza kwenye swala la malipo ya wachezaji na kadhalika na kadhalika, kwa sababu mpira kuna baadhi ya kipindi cha nyuma vilabu vilikuwa vinashindwa kutoka kwenye kituo A kwenda kituo B kwa sababu ya msuli wa fedha, lakini hivyo vitu sasa hivi hatuvisikii. Uwekezaji wa matangazo ya Azam, si ndivyo? Tunafurahia kila klabu ina mfadhili ambao anakwenda kumpush, si ndivyo? Kwa hiyo haya mambo mimi nafikiri ni hisia za watu ambao hawafahamu nini maana ya mpira na hasa kwenye swala la uwekezaji. Kwa hiyo huwe ni hofu ya kwamba Yanga anaweza kwenda kupata matokeo. Anaweza kupata matokeo akiwa na kikosi bora. Na wewe vile vile unaweza kupata matokeo ukiwa na kikosi bora. Kwa hiyo hizi ni kelele ambazo zinanikumbusha kipindi kile Yanga wanakosa imani na nani? Na Wallace Karia ambaye ni rais wa TFF. Wakaja juu na kusema kwamba hawana imani na Karia, anawahujumu, timu haipate matokeo. Wakatamani hata kuhama ligi. Lakini kipindi kile Yanga kumbuka alikuwa na kikosi ambacho ni ovyo kabisa, hakina quality ya players, lakini wamekuja kutengeneza kikosi kizuri, players wazuri wanaweza kukupa matokeo muda wowote, na pia wana kikosi ambacho leo asubuhi kinaweza kikacheza na jioni kikacheza na kikakupa kikakuofa, si ndivyo? Kwa hiyo wakaja wakasahau kabisa baada ya kutengeneza quality players wazuri. Sasa hivi hakuna kiongozi wala shabiki anayetoka kukosa imani na Karia. Kwa hiyo mimi naamini baadhi ya mashabiki wa Simba wanakosa kuangalia kwa jicho la tatu kwamba sehemu sahihi ya kuboresha ni kwenye kikosi, kutafuta players wazuri kama uongozi wangu ulivyofanya. Tuwape muda wachezaji. Mimi naamini haya maneno maneno watakuja kuyasahau.
Hofu yao kubwa ni kwamba Dar es Salaam Young Africans kwamba watakapokwenda kucheza na ile timu ambayo imedhaminiwa na GSM, huenda wale wachezaji wakatoa favor kwamba kwa sababu ni bosi wetu, haiwezekani turuhusu tuwafunge, tuwaachie watufunge ili wao wafanyaje wapate matokeo na waendelee kudhaminiwa. Hii kwamba ni kweli hilo ndio sababu ya kuchukia wao.
Mimi siamini hilo bwana. Mimi naamini quality ya timu. Kwani Yanga msimu uliopita hajafungwa?
Wamefungwa.
Kafungwa. Sasa kipindi hicho GSM alikuwa hana timu.
Alafu sasa Simba ukiangalia wao hawajadhaminiwa na GSM lakini wamefungwa mara tatu.
Mara tatu. Sisi tupo kwenye piki yetu Simba Sports miaka 4 back to back tunachukua ubingwa. Ina maana Yanga wao walikuwa na doubt mambo mengi sana. Kama hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi naamini ni wachezaji, ni wa mashabiki ambao wanakuwa wana ile hii timu yangu, hii timu yangu, hawataki kuangalia, hawataki kuheshimu mpira na kuwekeza na kutafuta players wazuri ambao wanakwenda kuamua matokeo. Hii ni kauli ambayo kwangu mimi haina afya kisoka. Mimi naamini uwekezaji ukiwa na players wazuri unaenda kuamua matokeo kwenye mechi yoyote. Hata Yanga hii tunaosema angekuwa hawa GSM wamewekeza kwenye vilabu vyote, wacheze na Arsenal, watoe bahasha za kutosha. Ni players, yani ukiangalia Upana wa kikosi na uzuri kwenye pitch wanaenda kuamua wachezaji. Mimi naamini haya wanaoongea ni mtu anakosa hoja ya msingi. Kuweka shutuma mbele kuliko kuangalia kikosi chake kinafanya nini.
Labda kwa kuwasaidia kwamba watazame kwa upande wa Azam. Azam sana dhamini vilabu vyote. Na kama kuna favor katika hiyo, huenda Azam basi wangekuwa washapata ubingwa hivi katika
Yaani Azam anatoa udhamini wa matangazo kwa vilabu vyote, pesa za kutosha, basi angetumia nayo favor katika hiyo. Kwa hiyo mimi naamini hii kwangu mimi haina afya yani. Ukiongelea hili namuona watu ambao ni watu wenye mihemko, kwa sababu Simba Sports na viongozi, na hili swala ambalo kwamba linaongelewa TFF wanafahamu, Simba Sports vilabu vyote wanafahamu. Kuna semina kabla ya ligi kuanza inafanyika. Kwa hiyo mimi naamini ni mashabiki ambao hawajielewi baadhi yao katika hili.
Ligi ya mabingwa Afrika inaanza ambapo Young Africans wanakutana na Vital'O.
Mechi ya kesho ni ngumu. Siwezi kusema ni nani anaweza kawa iko bora zaidi au nani atakuwa bora zaidi, kwa sababu ni lazima, hii ni klabu bingwa. Klabu bingwa wote, huyu ni bingwa wa nchi, huyu ni bingwa wa nchi. Au ameingia kwenye klabu bingwa. Ule ni mpira wa miguu. Lazima unapokwenda kucheza na mpinzani wako umheshimu. Kikubwa naamini kabisa daraja la Yanga na Vital'O ni tofauti. Yanga iko juu, lakini Yanga asiingie kwa confidence ya kusema kwamba tunaenda kupata matokeo. Waende kucheza, wajue wanaenda kucheza na mpinzani ambaye naye vile vile ana mipango yake kwenye pitch, nje ya uwanja, ndani ya uwanja, si ndivyo? Kwa kikubwa mimi nahitaji tu Yanga waingie na approach yao walivyoitengeneza timu kwenda kupata matokeo, wasiingie kumwanda dogi kwenye pitch. Najua ukiangalia Yanga na Vital'O, Vital'O anaingia kama underdog, lakini underdog sio kwamba Yanga anakwenda indirect kuchukua matokeo. Ni lazima matokeo anayapata kwenye kupambana, si ndivyo? Kwa hiyo mimi naamini kabisa Yanga ana nafasi kubwa ya kwenda kushinda, lakini hiyo ni nje ya karatasi. Kwenye pitch chochote kinaweza kutokea. This is a football. Mimi huwa naheshimu sana mpira. Naam.
Naam, kwa kumalizia, unawaambia nini mashabiki kuingia katika ligi kuu?
Huu ni wakati wetu sasa umefika. Mashabiki, kila mtu asimame kwenye ngo yake ya kuweza kuisupport timu yake. Na ukiwa mwanamichezo, ukiwa mdau wa mpira, usiangalie leo amecheza nani, sijui Yanga, sijui Coast. Either ukiwa una uchumi wa kuweza kufika yale maeneo, nenda kasapoti, kuna kitu unaenda kukiona, ili na wewe unakuwa mmoja mdau wa kuongelea kitu fulani ambacho labda kinaleta sitofahamu. Unaweza ukaja front na kuweza kutoa ushauri wako kwenye kitu ambacho labda kinaweza tofauti, lakini hauwezi kutoa ushauri endapo hujakuwa wazi kwenye kukifuatilia kile kitu. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi, tuwasapoti viongozi wetu wa TFF, bodi ya ligi, hali kadhalika viongozi wangu wa timu zote ambazo zimeshiriki ligi ya NBC. Kikubwa tu tuwaombee afya njema wachezaji waweze kushiriki, kupambana, ili yule mwenye haki aliojiandaa vizuri awe bingwa wa mwaka 24-25.
Shukrani sana.
Asante sana.